One Day Yes TV Online. Sisi.
Yes. Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV online kwa meki ni Dejo Ale nazidi kufanya kwetu ndo za sindano nyuma kamera director Sake. Bwana, kama mnavyoona tupo kwenye ndoa fulani afu ni amazing sana. Jamaa ametupia. Alafu tukiangalia gharama mwanamke ni kama milioni 3. Blaza, mambo vipi?
Fresh.
Kama kama.
Show.
Mwambie asemaje?
Fresh.
I say labda unaitwa nani?
Naitwa France Mwalimu.
Unaitwa France Mwalimu. I say kama ishawahi kusikia hivyo ni boda huyu.
Ya, mimi ni boda kambini.
I say ni wewe kabisa. Na tungetamani kujua huyo mtoto mbichi mbichi, mtoto wa Dubai umemtolea wapi huyo?
Umenitolea.
Yes bwana, na labda tungetamani tujue gharama iliyotumika hapo, kama ni gharama shilingi ngapi?
Mimi siwezi nikaongea hivyo kwa sababu mambo kama hayo siyawezi. Gharama nimetumika, lakini mambo ya kuongea gharama mimi siwezi kaongea hivyo.
Hauwezi.
Ah, siwezi.
Labda ni kwa nini?
Ah, mimi siwezi, sijazoea hivyo lakini.
I say, na nimeona watu ni wengi, unajisikiaje watu kushiriki kwenye?
Ah, mimi nashukuru Mungu, nawashukuru sana, nitazidi kuwashukuru sana kwa sababu ya nimefurahi hivyo kuwaona hapa wote hao.
I say unatisha sana. Ngoja nimsalimu hata shemeji. Shem, mambo vipi?
Po.
Kama kawa. Mwingine anasemaje?
Yako iko safi.
I say unapendeza bwana.
Asante.
Unaitwa nani vile?
Riziki.
Riziki. Jina nzuri kabisa, nimelipenda.
Poa.
Hivi ni kitu gani ambacho umekipenda kwa mume wako hasa?
Hii ni mcheshi, mrefu, akuwa tabia nzuri.
Yeah. Umempendea tabia yake sasa.
Eh.
Ni mzoa vishada huyo, hujui hiyo.
Hii ndo nini hata kama nampata tu hivyo hivyo.
Kwa hiyo unasemaje kuhusiana na kazi yake ya kuendesha boda?
Aendelee.
Aendelee. Sasa unatisha sana. Bwana, shemeji yetu ameruhusu kuwa aendelee na kazi yake ya kutembeza boda. Bado niko hapa hapa ni DJ Prince. Nazidi kupiga mastori na niko na France, ni mwendeshaji wa boda. Labda tungetamani kujua upande wa ya ma ex zako, hujamuona hata ex wako yote hapa kwenye sherehe yako vipi?
Wapo wengi tulishawaona eh.
Wapo wengi. Neno moja kwao basi.
Nawapa pole sana.
Unawapa pole.
Eh.
Yes, na labda ni kitu gani ambacho umekiona kipya kwa mke wako kuliko hao ma ex wako?
Yaani nimekiona vipya vingi sana kuzidia wenyewe wote wako hapa wote.
Wote ambao uko hapa.
Eh.
Kwa hiyo ndio umemwona yeye ana vitu tofauti.
Yaani tofauti na wote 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 wako hapa wote. Nishawaona wengi.
Wapo wengi.
Eh, wapo wengi.
Sio unatisha sana kaka.
Ni kweli brother.
Na labda tungetamani kujua upande wa kazi yako.
Eh, mimi natumia kazi ya barabara ndo kazi yangu na sidhani kama nitaweza kuacha hiyo kazi kwa sababu kambi nzima ina jina mimi kambini.
Yeah.
Yaani kwa kila mtu hata wapata hivi ananijua kama mimi jina langu ni Mwalimu. Na najuliwa sana. Nimeshukuru Mungu sana kwa kunipa hiyo jina.
Yeah.
Na napenda watu wote wote, nawapenda sana.
Ikatokea sasa shemeji yetu akasema bwana achana na hii kazi ya boda na kaje.
Ni gumu sana lakini kwa sababu nampenda nitaacha hiyo kazi.
Kwa sababu nampenda.
Eh.
Ningetamani neno moja kwa shemeji yetu japo asikie neno moja kwake.
Nampenda sana kuliko chochote kile.
Aisee, tutegemee watoto wangapi?
Watoto 8.
Aisee, unatisha sana kaka.
Kweli brother.
Bwana ni Diju kwenye mic, nyuma kamera ya director Sake. Kama huja subscribe channel yangu, fanya usubscribe. Siku hizi sina mambo mengi sana, ni mwendo wa kujua gharama zinatumika. Bwana ni Diju, bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi.